Ndio hatukuzani sisi, au sio bana?
Ah, sana.
Safari ndio bia ambayo tumetoka nayo mbali, na kwa sababu pia wewe ni msanii wa kutoka mbali kidogo.
Yeah.
Wakati wewe umejifunza gita kupitia kanisani, umewafundisha watu wangapi mpaka sasa hivi? Au umekuwa kama umekuwa selfish, yani kwamba mimi nishajua sasa kimpango wangu.
Aisee, nimewafundisha watu wengi kiukweli. Watu wengi sana nimewafundisha, ingalau wengi hawapendi sengine labda wao.
Na unajivunia kabisa kwamba kuna watu nimewafundisha nini nini.
Najivunia sana. Na kuna wasanii, hata wasanii wakubwa ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Mfano mzuri Barnaba Boy. Barnaba Boy mimi wakati anakuja THT pale, mimi nilikuwa kama mwalimu. Blaza Luga aliniweka pale kama mwalimu.
Ah, okay.
Kwa hiyo Barnaba alikuwa bado hajui kabisa kupiga gita. Mimi ndo mtu ambaye ni wa kwanza kabisa mwanzoni namshikisha gita, piga hivi, piga hivi, vitu kama hivyo. Na wasanii wengi, Domo Kaya mwenyewe, Domo Kaya alikuwa hajui kupiga gita. Tulivyokutana naye, yes, hata kulishika nafikiri alikuja kulishikia pale kwangu kwa sababu alikuwa bado mdogo Domo.
Wewe ndio umekaa naye chini bana, piga kikokodi hizi.
Mimi wakati nimeshamaliza form 6, Domo bado alikuwa yeye ndo kwanza yuko huku sekondari, kwa sababu tumepishana kidogo.
Ah.
Kwa hiyo nimemfundisha pia naye sasa hivi anapiga gita vizuri, anaimba vizuri, na watu wengi hip hop banjo, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na achia moja.
Wazee wa banjo mnajiita wenyewe. Ah, hatari.
Baba.
Safi sana.
Yes.
Ah, bana, mimi bana na historia nzuri sana na nyie, kwa sababu ninachokumbuka kuanzia single ya kwanza mnaitoa Nikupe mpaka inaofuata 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 inaofuata, ilikuwa ni hit after hit after hit after hit after hit.
Baba. Nikupe after hit.
Umeelewa? After hit. Sasa vijana wa siku hizi wanakwama wapi, mshikaji wangu?
Unajua
Vijana unajua sasa hivi mtu anaweza akatoa hit leo moja, alafu hapa katikati akatoa kama tatu hivi zote zinafeli.
au akatoa hit moja afu akaanza kushindana na hit yake tena, akatoa hit kuipita ile ya kwake.
Alafu anaanza kushindana na hit yake ile ile.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kikubwa hapo, mimi najua sana wengi wanaingia kwenye mziki bila kujipanga vizuri.
Mimi nashindwa kuelewa. We mkongwe unajua vijana wa sasa hivi wanakwama wapi sasa?
Nafikiri teknolojia zinakuwa zinawabeba wengine. Mtu anaotea nyimbo. Unajua hata nyimbo kuna kuotea. Mtu kaingia kapigiwa biti moja kali hivi, unajua na ikaweka maneno maneno fulani, yani kaotewa biti, kaotea nini. Kwa hiyo unajikuta nyimbo zingine ni nzuri zinabebwa na biti. Yani biti linakuwa ni hit lenyewe tu kama biti kama biti. Kwa hiyo unakuta mtu kama yule ni ngumu kurudi tena vizuri kwa sababu anakuwa kama kaotea.
Kweli.
Unaona kama kabahatisha fulani hivi, kaotea mdundo mkali.
Kwa hiyo ngoja, unachojaribu sasa kusema hapa ni kwamba kizazi hichi hakina wasanii wa ukweli, kwamba ni watu wa kuotea kuotea, kubahatisha bahatisha.
Sio kama hakina wasanii wa ukweli.
Mbona nyinyi mlikuwa mshindana na hiti zenu?
Ngoja nikwambie, unajua kwa nini? Kwa nini nasema kizazi hichi wanafeli kwenye eneo kama hilo? Kwa sababu unakuta wengi hawajifunzi mziki. Sio wote ambao hawajui. Kuna watu ambao wanajua mziki, ni wasanii wakubwa na wanafuatilia mziki na kutaka kujua mziki kiundani. Kwa sababu kitu chochote kama hujakifuatilia kiundani huwezi kukijua, utakijua juu juu. Sasa wasanii wengi wa sasa hivi hawapendi kujifunza hata magita tu, kitu kama hichi, hata kinanda, hata filimbi, hata kitu chochote, awe zaidi na ile kuimba tu au kurap tu. Unajua ile hii ukijifunza inakusaidia hata wewe mwenyewe. Mfano nikiwa na gita langu naweza nikakupigia chords mbili au tatu au ngapi, tayari tukapata melody na tukatunga hata kila siku, kwa sababu tayari na muongozo ambao nao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wasanii wengi hawajifunzi, ndio maana wanafeli na nyimbo zinakuwa ndo kama hivyo.
Aha.
Lakini kikubwa ambacho kinaweza kikawasaidia sasa, kwa sababu unajua kitu chochote, ndio maana mwanzo nilisema kitu chochote kile ukitaka kukifanya vizuri, basi lazima ujifunze. Hata vile vitu vingine unaona kama gitari itanisaidia nini, kwa sababu labda mtu amezoea kuchana tu, anakiwekewa biti anachana. Lakini kama mwanamuziki, kama msanii mkubwa, lazima ujue at least hata ukienda studio, unaenda kwa producer, unaenda unamwambia bwana, mimi nataka nyimbo yangu ipige A minor, nyimbo yangu inapigwa A minor, G na F.
Ujue at least kupiga hata instrument moja yani. Na iwe hivi hivi hivi.
Inakuwa ni rahisi hata kwa producer mwenyewe kukufanyia instrument na kumaliza kazi. Baba.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe katika mangoma yako yote, unajua ngoma zile kama nilivyokuambia, ngoma ile hit, hit baada hit, hit baada hit.
Hit baada hit, hit baada hit.
Ngoma gani pale ambazo nda kusema bana mimi katika hizi hit zote, lakini bana hili bana mimi nikikaa nalirudia mara tano tano mara kumi kumi ili. Yaani sasa hata kama ukikaa ghetto hivi nini mzee unaliplay, unaweka replay tu yani. Inajirudia. Hiyo ipo unajua.
Kiukweli yeah, hiyo ipo, hiyo ipo. Mimi kuna ngoma yetu moja Kiukweli ipo kwenye album, hatukuitoa official. Inaitwa Fani Yangu.
Fani yangu.
Hivi kweli fani yangu yaweza kuvunja uchumba wangu. Kwa mtu ambaye amesikiliza albamu yetu ya kwanza Taswira atakuwa anaijua hiyo nyimbo. Inaitwa Fani Yangu. Ndio nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana kwenye album. Ambayo hiyo nyimbo haikuhit wala haikutoka kwenye na sio kama hizi zingine sizipendi, lakini ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda, nafikiri labda kutokana na maudhui yake mule ndani na situation ambayo nilikuwa nayo mimi.
Haikutoka sawa sawa.
Unajua si nyimbo zetu nyingi tulikuwa tunazitunga kutokana na situation ya ukweli kabisa.
Sawa sawa.
Yaani ya maisha yetu ya ukweli ya kawaida ya kila siku yale. Nyimbo zetu nyingi sana ukiziangalia, ukizichunguza zina ukweli ukweli ndani yake.
Sawa sawa, endelea kunywa safari mzee wangu. Safari zipo.
Kama kawaida.
Safari leo tuko ndani, yani sio mchezo.
Na ukiacha tu bakola, yani kwa sababu uhai wa mtu, usalama wako mwenyewe, usalama wa watu wengine ni kitu muhimu sana.
We usalama wako pia. Kwa hapa tunajipongeza kinyumbani au vipi bana?
Yes, kama hivi tunakula zetu mambo yetu safi kabisa kupitia safari, au sio?
Aha. Ndio maana yake. Mdogo mdogo. Haya, kwa hiyo hiyo ndio ulikuwa unaniambia ndio ngoma ambayo
Mdogo mdogo na mambo yanaenda. Hiyo ndo ngoma ambayo nilikuwa naipenda sana kiukweli, ingalau haikutoka.
mimi sikumbuki. Haikutoka kabisa.
Haikutoka kabisa kwenye redio.
Ipo ndani ya album.
Alafu iko kwenye ndani ya album. Alafu kitu kingine ambacho nafikiri watu wengi labda watakuwa wakijui, labda wanakijua wengine ambao wanafuatilia sana. Sisi ni kati ya wasanii ambao tulihit bila video hata moja.
Aha.
Alafu tukaenda tukapiga mashow mpaka maulaya huko mawapi mawapi huko. Baba, unajua ogopa sana hiyo.
Aha.
Kipindi hiyo hamna Insta, kipindi hiyo hamna nini, wala video hatuna.
Hamna Instagram, hamna nini hiyo?
Kwa sababu ukiangalia nyimbo yetu ya kwanza ile Nikupe Nini, Wanoknok, Niaje, Taswira, Dingi. Kasoro Dingi haikuwepo kwenye albamu ya kwanza.
Haikuwepo.
Lakini zote za albamu ya kwanza zilikuwa ni hit song, alafu hazina
Kwa hiyo ngoma gani iliwapeleka Ulaya? Wakati mmetoa single, ni album au single kadhaa?
album. Ni album kwa sababu tulitoa single single, tulitoa single single, lakini baada
Baada ya kumaliza album ndo mkaenda Ulaya.
ya single ya kwanza kuitoa Nikupe Nini tulitoa mwaka 2003. Kwa hiyo baada ya kutoa 2003, 2004 tukawa tumemaliza album nzima tayari. Umenisoma? Kwa hiyo baada ya kumaliza album sasa kwenye mauzinduzi, unajua Tanzania hapa tumezunguka karibu Tanzania yote bila video. Kwa hiyo unaona utofauti na kazi zinaishi mpaka leo kwa sababu hamna video ya Nikupe, hamna video ya Knock Knock, hamna video ya Nia.
Sasa walikuwa wanawajuaje kule? Nikuulize by the way, katika ngoma zote za album wewe unahusika kwenye kupiga gita? Zote unapiga wewe au unamwelekeza ukimkuta?
Zote napiga mwenyewe. Zote nimepiga mwenyewe. Ingawa kuna vitu vingine sasa ambavyo anapiga producer, mfano kama keyboards. Lakini mimi na acoustic ndo tunamuelekeza kwamba bwana piga chords hii, piga chords hii, piga chords hii. Na ndio maana nakwambia ukiwa msanii unajua japo kupiga instrument inakurahisishia wewe kwenda na muziki wako.
Sawa sawa. Sasa sikiliza. Tupige kodi moja hapa ya ngoma gani? Tuanze na ngoma gani? Tupige kodi kidogo. Tuende na flavor kidogo.
Labda niambie wewe, chague wewe yote ya zamani ya...
Wewe niambie upo comfortable na ngoma gani ya kwanza nayo?
Labda kwa sababu tulianza na Nikupe, tuanze na Nikupe.
Tuanze na Nikupe, ndio ilikuwa single ya kwanza.
Nyimbo ambayo single ya kwanza ya kabisa kabisa.
Na ndio ambayo iliwagea recognition, yani watu wakawasoma kwamba hawa jamaa gani hawa? Alafu mlikuwa mnajulikana mnatokea Arusha.
Hiyo ndio
Nilikuwa wakati kumbe hata sio watu wa Arusha wala nini.
ya sisi sio watu wa Arusha, lakini base ilikuwa ni Arusha, na tulipotoka Majani alikuja akatukuta Arusha.
Ila base ilikuwa ni Arusha.
Kwa hiyo watu wengi ndio maana wanajua hawa Mandojo na Domokaya ni watoto wa Arusha. Ingawa kweli sisi sio watoto wa Arusha. Sio kama labda sisi tulikuwa tunaenda tu ni
Sawa sawa. Lakini pia ni kawaida ya Watanzania wengi.
ya, lakini official tunajulikana kwamba hawa watoto wa Arusha kwa sababu tulianzia mziki Arusha.
Tanzania unaweza Mtanzania anaweza kawa anaishi sawa sawa.
Baba. Ya.
Na kilichowapeleka Arusha ni nini kwanza? Kabla tujaenda kwenye flavor. Au wazazi walikuwa kule?
Ni tofauti. Domokaya wazazi alikuwa kule, mama alikuwa kule.
Wewe?
Mimi nilikuwa naenda kwa bla zangu. Baada ya kumaliza mimi A level Dodoma, nimalizia Jamhuri.
Bro anaishi kule.
Blo alikuwa ni askari polisi. Kwa hiyo nilikuwa naenda kule kwake.
Kwa hiyo ndo mkakutana kitaani.
Katika kitaani sasa pale ndipo
Wewe unachana, wewe unaimba na yeye jamaa naye anaimba.
sasa dogo, jinsi tulivyokutana kwenyewe ilikuwa ni mimi nilikuwepo kwa blaza kama nilivyokuambia. Kwa hiyo dogo Yeye alikuwa anasoma bado mdogo, lakini alikuwa anakaa ana rafiki ambao tulikuwa tunakaa naye sehemu moja.
Ah.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja kwa rafiki yake. Akija kwa rafiki yake pale anakutana na mimi na gita na nini, unajua?
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu naye mwenyewe alikuwa anapenda anachana mavesi nini.
Mm.
Kwa hiyo tukajikuta ndo ile tumejuana sasa Mandojo na Domokaya kaanzia hapo.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo tulikutana kwa staili hiyo.
Sawa sawa.
Yes.
Twenzetu baba, mzee wa banjo.
Hip hop banjo moja verse tatu finger kodi mbili lete moja.
Mzee wa banjo, twende kazi. Ah. Ah.
Yeah. Baba.
Ah.
Nikupe nini mpenzi?
Kupe. Twende.
Nikupe nini ulizike?
Nikupe.
Nikupe nini yani?
Hani. Ah.
Nikupe
Baby.
ama nikupe moyo wangu usugue, ama nikupe nafsi yangu uichukue, ama nikupe vidani vya dhahabu baby.
Uchukue. Ama nikupe. Hatari baba.
Hamna shaka utapata, lakini singependa uende kwa kule.
Oh.
Hamna shaka utapata, lakini singependa uende kwa kule. Ujue nakupenda penzi, ujue nakupenda
Twende baba.
baba, ujue nakupenda penzi, ujue nakupenda mapenzi, kuvumilia sio wachochea nguo wadai una mimba, jua mapema kweli ngachia kamba, ngesubiri Mola ngenipa demu, ngempata kibibi au nyamasamba, kuchagua tuishi town tuishi shamba, lakini ninge na sana chia kamba, tukutane tena kwa jiji la Makonda.
Ye baba. Hey. Vumilia sio kuyumba. Nyumba. Namba. Dembomba. Hey. Shamba. Jiji la Makamba. Ah. Ah, sasa hivi la Makonda.
Baba, sasa hivi la Makonda mzee wetu kaisha staafu.
Ah. Hatari mzee wangu, hatari sana. Yaani natamani nikupe tano sema ndo hairuhusiwi.
Hatari hatari, yani kwa mbali kwa mbali, si unajua?
Kula ya mguu huyo baba.
Baba.
Hatari baba. Kwa hiyo banjo mwenyewe umeliingiza hiyo.
Banjo mwenyewe.
Ah, sio mchezo.
Banjo mwenyewe kuanzia wanoknok,
Mm.
ni aje dingi, zote gitaa zimelia mule kama kawaida.
Mm. Sawa sawa. E bana, kwa mfano labda wote utaratibu wako wa kupiga show ukoje au wewe na Domokaya? Inatokea sasa mimi mkulungwa kama mimi ya sio bwana, niko zangu nyumbani na familia yangu, kuna kibirthday cha Nahla baby mtoto wangu binti yangu na nataka sasa bwana mje mpige show nyumbani.
Nakhala. Yes.
Utaratibu wenu mnapiga show kama za design hiyo au ni show zenu zile?
Ya inategemea kwa sababu unajua sisi ni wanamuziki, sisi ni wafanyakazi ya muziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu kama wewe ukituita sisi tunakuja, sisi inategemea tu maelewano yetu ya na mtu mwenyewe, lakini inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, na kuna watu ambao tumeshafanya hivyo ya kwa sababu sisi yani hiyo inakuwa sasa sio kama show, huwezi kusema show.
Ah. Ah. Okay. Mshafanya hizo show kama hizo?
Mfano kama hapa nilivyokuja hapa nyumbani, hauwezi kusema nimekuja kufanya show au sio?
Ah. Ah. Sawa sawa. Na kwa experience yako, kwa sababu ushawahi kufanya, kati ya show hizo za kwenda nyumbani kwenda kupiga kwenye birthday parties na shows ambazo unakwenda kupiga kwenye maclubs au kwenye majukwaa, zipi ambazo kwako wewe unakuwa comfortable nazo au zinakulipa zaidi?
Yeah. Yeah. Mimi nakuwa comfortable kwenye majukwaa kwa sababu unajua unapokutana na
Majukwaa. Lakini nyumbani unaweza kukuta kuna lidoni limoja tu hivi, lidoni yani limeamua bana, wewe njoo, njoo na mwenzako hapa, binti yangu hapa, michuzi mingi sana anapuliza.
njoo na mwenzako. Of course zote zina hapo sasa ndo kwenye michuzi patamu of course, kwa sababu
Kwenye michuzi za nyumbani ndo zina hela kuliko za.
hapa inategemea, ndio maana nakwambia inategemea.
Inategemea vipi sasa?
Kwa sababu huwezi kusema za nyumbani labda zina hela au za huko hazina hela, kwa sababu show, hata show zenyewe haziko sawa.
Mimi
Show zote haziko bei moja.
nachojua ngoja. Nachojua kwa mfano kwenye show za maklabu, nimeshahudhuria show kadhaa za kwenye maklabu.
Yeah.
Wasanii wanapewaga percent katika 100% unakuta msanii labda anapewa 40%, 60 za klabu na mambo ya VAT, mambo ya nini nini nini.
Ndio. Ndio. Za klabu na labda na nini na nini. Sasa ndo hapo nakwambia.
Umeelewa? Na asilimia hizo mnaangalia mmeingiza watu wangapi, mmetengeneza shilingi ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta mwisho wa siku unaondoka na 500,000, 300,000.
Ni kweli. Kabisa. Na saa nyingine ukakosa kabisa.
Umeelewa? Sasa uoni kama ya kidoni kama mimi sasa hivi nakuita mjengoni hapa nakwambia sikiliza, piga gita hapo. Kuna milioni 2 hapa hii.
Baba, of course hiyo inakuwa ni nzuri kwa sababu kwanza inakurahisishia, unakuwa unajua ile auanze kusema bwana oh, wameingia wangapi, mkapiga mahesabu mkafanya nini, kwa sababu si short inakuwa ni rahisi, inakuwa ni Sio show kama show ya kwenda
Kwa hiyo kwa kifupi kwa Kwa kifupi ni show ya maelewano ndio show nzuri.
ndio show nzuri, kwa sababu mkielewana ina maana mtafikia makubaliano na kila mtu
Ndio show nzuri. Bwana mimi nataka hichi. Kwamba bwana wewe huko hata kama ukipata 200,000 mimi nataka 500,000 yangu tunakubaliana.
yeah, ile mambo mimi hata show kiukweli mimi sipendi kufanya hizo show za get nini, get collection sijui za asilimia sijui nini, kwa sababu zinakuwaga zina longolongo nyingi.
Yeah, get collections here.
Nijaribu kufanya hivyo lakini nikaja kugundua kabisa yani of course kila mtu ana shida na hela, kila mtu ana shida na hela.
Mara nyingi kwanza wanavutiaga kwao wale. Baadaye wanakuja nakuletea bana yeye hivi bana yeye hapa kuna tumekatwa hapa hivi nini nini.
Yeah. Ni kweli kabisa, ni kweli kweli.
Story nyingi.
Kwa hiyo cha msingi ni mkielewana vizuri na mtu akaibeba show kama yeye, alafu wewe msanii akakulipa, wewe bwana, yeye mimi tuelewane na wewe, nitakulipa shilingi ngapi show na yangu, nataka shilingi fulani shilingi fulani, okay, mzigo wako huu hapa pap. Alafu yeye hangaike na mageti collection na mambo mengine huko hapo, safi, hamsumbuani akili. Ukifika kwenye kazi unamaliza kazi yako, kitu chako tayari ushalipwa basi. Lakini haya mambo ya kwenda kuanza gate collection ndio ile unamaliza show, unaanza kutoka, unaanza kumtafuta mtu aonekani, aliyekuwa anashika hela aonekani, basi inaanza kuwa tena tafulani, nakuwa sio issue. Wengi sana wewe unajua vitu vingi sana kama hivyo.
Najua of course.
Yeah.
Alafu sasa unajua em niambie hii kwa sababu wewe kidogo mtu wa nyuma, mtu wa kitambo kwa kidogo kama bia yetu ya safari, bia ya zamani, bia ya wakongwe.
Yeah. Yeah, hii yenyewe sana yeah.
Au vipi bwana? Watoto siku hizi kwenye timing za kurelease nyimbo, za kutoa nyimbo, watoto kama wanasubiriana hivi. Yaani unaona labda huyu anamsubiri mwenzake, huyu akitoa tu basi ujue kesho naye anataka atoe, kama amtepeteshe mwenzake hivi.
Na mwingine anatoa
Nyinyi zamani mlikuwa mna utaratibu gani wa kurelease ngoma? Sasa hivi unaona nini, watu wanasubiri yani kwa timing, kila mtu anaogopa, unaona, bana.
kiukweli
Yaani mtu mpaka unaogopa, mpaka unaogopa kutaja tarehe, na hata ukitaja tarehe pap bana, mimi na release labda tarehe 17 mwezi wa 4, mtu pale pale 17 18 naye anaachia kwenye majira ya usiku usiku hivi, anafumua YouTube.
wanasikiliziana, yani huyu anamsikilizia huyu, mtu anachia
Mnakutana juu kwa juu huko. Mnaanza kushindana nani?
nani mkali. Hiyo inatokana na
Nyie enzi zenu mlikuwa mnapeana nafasi kiasi gani?
sisi kiukweli tulikuwa tupeane nafasi kusema kwamba unampa nafasi msanii fulani labda atoke kwanza.
Sasa sisi mlikuwa mnatangazaga tarehe bana, tarehe fulani.
Yeah, tarehe unaweza ukatangaza, lakini kwanza wasanii walikuwa wao wenyewe kila mmoja ana kitu chake tofauti sana. Unajua tatizo kubwa linakuja sasa hivi, tulikuwa hatushindani kwa sababu kila mtu ana testi zake.
Kwa hiyo mlikuwa mshindani.
Yaani watu walikuwa na testi zao.
Sasa hivi testi moja ni ndio maana wanakimbizana kimbizana.
Yaani sasa hivi testi moja, na usipokuwa makini unaanza kusema hivi huyu ni fulani au huyu fulani, kwa sababu wanafanana. Yaani staili zao nyingi zinafanana.
Huyu anataka kuwa huyu, huyu anataka kuwa huyu.
Sasa zamani wewe ukisikia Daz Nundaz unajua kabisa wa Daz Nundaz. Ukimsikia Juma unamsikia kabisa huyu Juma. Ukimsikia profesa unamsikia profesa.
Profesa huyu.
Yaani kila mmoja ana test yake. Inspector, au sio?
Inspector mwenyewe huyu unamsikia peke yake huyu.
Unamsikia. Au sio? Mandojo Domokaya, na kila mmoja ana style yake. Sasa hivi watoto wengi wana style zinazofanana. Yaani wakina Diamond wamekuwa wengi.
Na wanaigana wote wanaokuja kuja. Yaani kila mtu akikaa nyumbani hivi anamwangalia mwenzake anaona da bwana huyu jamaa naye anataka kuja kuwa kama yule.
Wakina mwenzake mwingine anakuwa mwingine anataka kama hivi, sasa anaiga moja kwa moja, anaacha kutafuta kitu chake. Hicho ndo kitu kibaya, na ndio maana wanasikiliziana, yani kwamba moja, huyu katoa, hebu ngoja kwanza nisikilizie, kwa sababu ni vitu vile vile vinafanana, yani wanaliana timing kifupi. Na kwa sababu tu ya hali yenyewe ya wakati huu sasa.
Alafu kingine mimi nilichogundua ni kwamba hata kama mtu unaimba nyimbo za mapenzi, nyimbo za mapenzi ambazo mlikuwa mnaimba nyie, mnaweza mkaimba nyimbo za mapenzi 10 lakini zote zina utofauti wake.
Yeah. Yeah, kabisa.
Unaelewa?
Kabisa.
Lakini nyimbo za mapenzi za siku hizi unaona mtoto huyu kaimba nyimbo ya mapenzi kama nyimbo aliyoimba Harmonize.
Ndio nakwambia wanafanana sana.
Unaelewa? Hadi ule mtindo maneno ambayo alikuwa anatumika naye anakuja anayatumia.
Yaani wanapindua hivi. Yaani kama huyu alitumia hivi, yeye anatumia kwa hivi.
Yani
Unaona?
Kwa hiyo wanakuwa wapi watoto?
Wanakwama kwenye ubunifu.
Wewe legend au sio bwana? Wewe legend unajua.
Mimi nikwambie ukweli tu kabisa, wanakwama kwenye ubunifu kwa sababu hamna kitu kinacho kusababisha wewe uanze kuiga fulani katoa nyimbo kama fulani, ngoja na mimi nianze kubaiti kuiga. Kwa nini usitafute cha kwako? Unajua ukiwa una cha kwako siku zote utajidai nacho.
Ndio maana yake.
Lakini kama mimi leo nimekuiga kitu chako, automatically hata roho yangu inanisuta, najua kabisa hichi kitu nimekiiga kwako. Sawa, kuiga sio kitu kibaya, lakini kuwa mbunifu ni kitu kizuri zaidi kuliko kuiga cha mwenzako, kwa sababu ukiwa na cha kwako kinakuwa ni chako na unakuwa una unique wako. Unajulikana kabisa huyu ni mtu fulani kwa sababu una cha kwako. Lakini sasa kama unaimba kama Dojo, watu wanaanza kujiuliza hivi huyu Dojo au nani? Mbona kama Dojo?
Unakuwa huna kitu chako, unakuwa una kitu cha doji.
Tule flavor nyingine mwanangu.
Baba.
Tule flavor nyingine.
Nak nak.
Ye baba. Knock knock.
Hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili niachie moja.
Twende.
Itaswira mboni natoa picha, naona picha safi na za kutisha. Au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa. Nikilala usiku ninaota, bladi natoa taswira. Itaswira mboni natoa picha, naona picha safi na za kutisha. Au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa.
Stay home baby, stay home.
Nikilala usiku ninaota, bladi natoa.
Au vipi bwana? Jipongeze na Safari Lager baridi kabisa ya moto.
Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, taswira mboni natoa picha.
Wewe tunataka flavor gani?
Namwona baba taifa kashika kichwa, nasikitika. Namwona Noa kifimbo kunioneshea East Africa. Namwona Nancy Mete sauti yake anajikata. Namwona mwana sasa na wasiwasi ameongopa. Namwona trafiki akilazimisha dereva kutoa rushwa. Namwona Juma Nature ufukweni, namwona Sinta. Namwona Pididi akililia penzi la Jenifa. Namwona nturudishe kazi za shamba. Namwona mshamba analizwa na ule mjanja. Namwona Israeli hospitali akitoa roho wagonjwa. Namwona Mama Huruma anatoa roda kabla hajaombwa. Namwona Rais Mkapa akihutubia taifa. Namwona Mselale hotuba lugha iliyotumika. Tafika utandawazi mshikadau saa nzima. Namwona aliyesoma sana na kataa kulima. Itaswira mboni natoa picha, naona picha safi na za kutisha. Au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa. Nikilala usiku ninaota, nani natoa taswira.
Hatari mzee wangu, hatari.
Hatari, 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 hatari sana baba.
Hatari. Sasa hizi flavor mbona kama sasa hivi zimesimama mzee wangu?
Ndio hivyo, unajua kila kitu kina muda wake.
Flavor za banjo zimesimama, tuzioni mtaani tena, tuzisikii baba.
Yaani ndio maana nakwambia kila kitu kina muda wake, kwa sababu unajua zamani sisi
Mimi nimeona ngoma zako, nimeona ngoma umefanya na Chege,
ya nimefanya na wengine, nimefanya na Isha ya ile
Naisha, sio mabanjo hayasikiki mle.
ya Chege imesikika ile chacha chacha kidogo, kuna tiririririti, umesikia kuna gita mle zimelia sana, lakini ile cheche siku
Ya Chege kidogo Sema kuna style fulani hivi kama hizi, yani zile watu sisi unajua yani watu wamezimisi. Na mimi ndo ambazo nataka zirudi yani zile. Hata juzi nilikuwa napiga piga story na kina Inspector Harun pamoja na Juma Nature.
yes. Yeah.
Nilikuwa nao live Clouds TV pale.
Nilifuatilia kipindi, kilikuwa kizuri, mimi nilikipenda kwa kweli.
Ulifuatilia? Sasa watu wana miss, unaona kabisa watu wanalalamika kwenye makomenti tu, bana dawa wazee bana. Wazee sasa hivi nao wanataka kwenda sawa na game la watoto. Umeelewa? Game la vijana wa sasa hivi wanataka kwenda nao sawa. Sio kitu kibaya kuja na ladha hizi, lakini pia zile ladha zile waga pia hazifi.
Yeah.
Mimi nakwambia kuna watu Marekani kama wakina Common wale, wakina Talib Kweli, umeelewa bwana, wapo watu kibao hawabadiliki wale.
Yaani kweli ile azifi kabisa. Sure. Yeah. Sure.
Lakini bado sio kama eti wauzi, wanauza kama kawaida na wana fan base yao, yani kama kawaida.
Ni kweli unachosema, lakini unajua
Sasa huku sasa hivi kila mtu anakimbia.
kila mtu anakimbia.
Kila mtu anakimbia sasa hivi, kila mtu anakwenda kuimba midundo fulani kama akina Harmonize ile. Umeelewa? Yaani hip hop sasa hivi inakimbia, watu wanaogopa sasa.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu kinachowafanya hata malegend waanze kukimbia kama hao kina Harmonize ni kutokana na hasa nyewe medias na ma DJs wa sasa hivi. Mimi nakwambia, ngoja nikwambie babu.
Hapana, hamna hiyo. Hiyo hamna bwana.
Kwa sababu gani? Watu si wanapeleka ngoma.
Unajua ngoja nikwambie wasanii wenyewe hapana.
Watu wanaambiwa wabadilike. We, nilikusikia juzi inspector aliongea naye nafikiri.
Sawa, hiyo ndio kauli ambayo watu wanajiteteaga.
Aliongea ukweli kabisa, wala sio uongo. Kwamba na ni kitu kizuri kufanya mabadiliko na kwenda na wakati. Kwa sababu kiukweli
Wewe unaweza ukaenda na wakati kwa kutumia staili yako hiyo hiyo.
yes, exactly.
Unaweza ukaenda na wakati.
Hapo ndo nilipokuwa nataka nije.
Staili yako hiyo hiyo.
Kwamba hii acoustic, mfano umeona nyimbo yangu ile ya Cheche niliyofanya na Isha, ile ni chords hizi hizi.
Kwani wakati nini unafikiri? Unafikiri wakati nini? Wakati si ni message tu sasa hivi na midundo.
Yes, na midundo ndo wakati wake, lakini melodies ni zile zile.
Lakini sasa wewe unaweza
Sema kuna ile sasa ya usasa hivi sasa kwamba watu hawaangalii sana lyrics, hawasikilizi lyrics kama zamani. Zamani unajua mtu anaandika story tatu sijui ngapi, anakuandikia story mpaka wewe mwenyewe unasikiliza kama unasoma gazeti. Tunakumbuka zile hivi yani, mtu anarudia rudia nyimbo zenyewe zimeshakuwa za dakika 2.
Anarudia rudia tu ndio. Ndio, lakini hata nyie mlikuwa yani unajua ni watoto wanajaribu kutaka kufanya sasa hivi wasichoshe Au sio bwana?
Yeah.
Wasichoshe kwa sababu watu leo wanaonekana watu hawapendi kusikiliza vitu virefu.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu pia labda inawezekana haona ujumbe mrefu, haona ujumbe mzuri. Kwenye ujumbe mzuri mtu hawezi kuchoka kusikiliza. Babu, mbona nyinyi mlikuwa mnapiga mavesi marefu lakini watu hawachoki kusikiliza?
Kabisa. Mimi nafikiri pia
Watu wanasikiliza kwa sababu kuna flavor, kuna ujumbe fulani.
unajua pia nini kinachochangia nyimbo zinakuwa fupi?
Ah.
Hata watangazaji wenyewe.
Mm.
Sasa hivi nyimbo ukipeleka hawawezi kuipiga nyimbo, labda unaitambulisha ndio itapigwa nyimbo yote.
Ah.
Umeona? Nafikiri hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo ya wasanii kuanza kutengeneza nyimbo fupi.
Ah.
Kwa sababu haina maana unatengeneza nyimbo ya dakika 4 au dakika 5 inaenda inapigwa dakika 2. Si bora utengeneze dakika 2.
Sasa ngoja nikwambie hapo hapo kwenye kupiga nyimbo fupi hapo hapo. Unaweza kutengeneza nyimbo fupi, lakini kwenye DJ wakati anafanya mixing hawezi akapiga nyimbo yote.
Yeah, of course.
Lazima atapiga dakika moja, atapiga inawezekana kivesi kimoja tu.
Yeah,
Kile kile kifupi cha kivesi kimoja tu ana jump kwenye nyimbo nyingine.
For sure.
Ndio mixing, watu wanapenda kusikiliza hivyo.
Ni kweli kabisa.
Lakini kuna wakati nyimbo zinapigwa tu moja kwa moja mpaka mwisho.
Yeah, ni kweli.
Inategemea na mzuka wa DJ wakati huo na kwenye segment gani au kipindi gani au na kipindi gani.
Yeah. Na aina ya nyimbo yenyewe. Yes. Hiyo nimekuelewa kabisa, lakini
Si unanielewa eh? Uwezo ukawa unasikiliza kipindi kama cha Leo Tena asubuhi au sio cha Clouds FM, alafu eti labda DJ Feru au DJ Bula pale akae anaanza kupiga mixing kama za DJ Omi kwenye XXL, yani kwamba kasugua kasugua kama kasugua anakuacha ngoma moja, ngoma inakwenda taratibu, verse ya kwanza, verse ya pili, anakuja na ama taratibu anakuhamisha, si unanielewa eh?
yeah. Yes. Sasa hapo ndio inategemea na kipindi chenyewe. Yes, sure.
Kwa hiyo hiyo system ya kuhama inategemea.
Nimekusoma vizuri. Nimekusoma, lakini pia ni system nzuri ya siku hizi. Mimi mwenyewe naipenda ya kutokuwa na nyimbo ndefu sana. Unajua nao zile nyimbo ndefu sana. Kama unavyosema watu hawapendi kusikiliza vitu virefu sana.
Kweli
Muda wenyewe mchache, watu wanataka kufanya mambo yao kibao.
watu wanakufuatilia huko, nasoma hapa, wanasema bwana da legend ya zeeki.
Baba sana.
Hauzeeki mzee wangu.
Ni kujitunza, unajua unapojitunza
Sio uzeeki nani, yani legend hauzeeki kwenye muziki, kwenye kila kitu na hadi sawa sawa.
ndo kujitunza kwenye kila kitu. Kwa sababu hata sauti usipoitunza ina maana huwezi kuimba kwa muda fulani, lazima uitunze, lazima ujitunze wewe mwenyewe.
Kweli.
Yeah, ili vocal ibaki pale pale.
Sawa sawa.
Baba.
Sasa mimi naingia zangu washroom mara moja, washroom au sio bwana?
Wewe tie mwanangu, mimi niko na safari zangu hapa mdogo mdogo kama kawaida, wala usiogope.
Wewe wakati huo pia unakuwa na Safari Lager au sio bwana? Alafu pia na flavor kidogo hapo. Wapigie watu flavor kidogo. Wako live, tuko live pale kama nilivyokuambia CLOUDSMEDIA live YouTube, tuko live at Safari Lager underscore zima.
Baba. Nak nak. Tuko nyumbani, tunafurahi nyumbani na tunawashauri sisi wa Tanzania wengine huko nao watulie nyumbani. Ili janga, unajua ili janga sio kitoto. Watu wengi sana tunachukulia mzaa, lakini kiukweli bora tutulie nyumbani. Kama hapa nimekuja kwa mwanangu, tunatulia nyumbani, tunapata flavor, au sio? Maisha yanaendelea. Kwa hiyo mzuka hapo hapo nyumbani, sikiliza mabanjo, endelea kuwalinda wengine na uendelee kujilinda we mwenyewe, au sio? Baba. Yeah. Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza uamini na ziki, eti kicheka nadhani niko freshi, nikotoka balaa tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga na mixi, sio hadithi za sungula na fisi, hata safari imekuwa ndefu siki, ndicho kipindi na mfahamu upi msaliti yabidi tuku kimya tuishikiki, kachala na chuki, fanya kununa, imba na upatiki, damu fulu mziki, kichemka tuna kiki, napiga ndefu hata dhiki zandiki, wanafitini na demu anipe buti, hawaliziki kuniona ndani ya suti, wanalo nyeusi, wana kwa jiki, fikiria mauti. Ni aje atupata na msela, anga zangu wanga wala vinilila, si aje atupata na msela na sila, anga zangu wanga wala vinilila, anga zangu wanga wala vinilila. Imepigwa simu twende Alhamisi, kafanye voko tukafanye biti, nachukua basi mpaka Bongo City, Vingunguti alipolewa ati kwa ndugu yangu kwa baba mdogo Kiti.
Wameiba jinsi fedha, wameiba buti. Eh, baba. The feet is a track, feet is a track, feel it, feel it. Hey, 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 hey. Feet is a track, feet is a track, feel it, feel is a track. Hey, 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 hey. Feet is a track, feel it, feel is a track.
Feel the track, Hey, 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 hey.
Feet is a track,
Feel the track, feel it, feel the track. Hey, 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 hey. Baba Mola umenikimbia.
Hey, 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 hey. Maisha magumu ndo yalochochea
Hey, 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 hey.
na kukumbukana
Na kulilia. Hey, hey, hey.
Kweli ingependa we kunirudia.
Hey, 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 hey.
Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbukana na kulilia. Kweli ingependa we kunirudia. Sio vizuri kutazama pesa cheza.
Hey.
Unatakiwa fedha na ulishatudekeza. Why? Izika kipindi mheshimiwa serikalini, katibu wizara fedha Migweto kimezani ofisini. Pombe inasaulisha madeni. Eh, baba.
Hatari, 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 hatari.
Unalikumbuka na hili?
Twende. Twende. Ah, nani anapiga tena huyu bwana? Mimi nakula flavor.
Na wanafinafiki watu wa kupakazia wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza
Yasiyowahusu lazima utaminia.
Wanaoknok watu wakusingizia, mademu wa watu washikaji wanarukia.
Oh.
Kumbe ni
Waongo hao wenyewe ndio
nao uni usawa wa
ukweli na uwazi. Ukimpenda mtu bwana, kimtaka mtu mwambie ukweli, sio kumpakazia.
Uni usawa wa
Ukweli na uwazi. Kimpenda mtu bwana, kimtaka mtu bwana, ukweli sio kumpakazia.
Ulimwengu huna mambo eti nawe waijua dini.
Oh.
Uishi kutamba maskani kwa mikosi msikitini.
Hey.
Moja kati ya kalio mambo poa, nikipita mkosoa kodoa, kisha sogoa mimate kupalie koa. Tosha vumbua jipya na jingine hajakwisha, wakati kaibu mshipa ufai hata kwa service. Mchako demu wako leo, kesho mai kufika. Sana fahamu ratiba msele naendaga saa 9 atia timu saa 6 kuyakangana kuyapika. Fuate saa zake mnoko atakuumiza kichwa. Eh, baba.
Hatari bwana, kuna picha moja hapa hivi.
Hatari hatari.
Kuna picha moja hapa kwanza nataka nifanyie manuva.
Ah.
Niipandishe Insta kidogo kwanza, wananchi waione na wajue kwamba tunafanya nini hapa hivi sasa.
Au sio?
Au vipi bwana Mkulungwa?
Na inatakiwa na wenyewe wa stay home ili wa stay safe.
Aha, of course. Hii ndani tu, hii ndichi mzee.
Yeah. Si tumestay ndani, tuko na safari yetu kama kawaida, tunapoza ni fresh.
Huyu nani bwana?
Kwa hiyo na wewe unaweza ukaenda ukachukua safari zako kadhaa ukatulia nazo ndani fresh, unakuwa uko safe na maisha yanaendelea.
Aha.
Kama mtu wa sound kama hivi, unachukua magita au magame manini, au sio?
Ndio maana yake.
Maisha yanaendelea. Tulia nyumbani ili tuwe safe, ili tujitunze wenyewe, tutunze na wengine. Tanzania yetu ibaki kuwa imesimama imara kama kawaida na watu wake, au sio? Kwa sababu tukiondoka sisi nguvu kazi, na maana hata taifa letu lenyewe linakuwa linayumba. Kwa hiyo tulia nyumbani kama kawaida, tuendelee kula mabanjo, au sio? Banjo ziendelee.
Tuendelee. Na post picha yetu hapa wakati wanaendelea.
Haina noma, haina noma.
Hivi Insta jina gani?
Mandojo official.
Mandojo official.
Yeah.
Mbona sioni hapa? Andikaje hapo?
Mandojo official.
Ngoja wewe nitajie tu.
Mandojo official.
Mandojo official.
Of O L A double F.
Naijua hiyo official.
Yeah, hivyo hivyo tu official. Yeah, Mandojo official.
Nikuta matatizoni. Unajua mziki wa gitaa feeling sana.
Hatari.
Ndio maana naambia wadogo zangu wajifunze sana mziki.
Haya, picha ndio hii hapa inakwenda. Aha. Unajua muda mwingi nilikuwa najisahau, nilikuwa nachaji simu pale, kwa sasa kuna picha moja la kinyama sana hapa tumeligonga hapa hapa, kwa hiyo nataka liende hewani.
Nimeliona hilo bala lake zito. Baba.
Hatari.
Penzi sasa yataniua, ya nimejikuta matatizoni, akupata moyo wangu kumeniponza. Atulifanya mara moja kachanganya, alafu kisha akasepa. Mapenzi aliponizidia kasema haiwezekani, ponizidia kasema haiweze. Mapenzi aliponizidia kasema haiwezekani, ponizidia kasema haiweze. Mapenzi aliponizidia kasema haiwezekani, kasema haiwezekani.
Mzigo umeenda tayari.
Mzigo hewani, au sio?
Mzigo hewani baba. Bana, albamu yenu ilikuwa na ngoma ngapi?
Albamu yetu ya kwanza
Albamu yako kwanza mna albamu ngapi?
sisi, albamu ambayo ilitoka kwa kweli ilikuwa ni moja ambayo ilikuwa official kabisa ilitoka, ingawa tuna albamu mbili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Taswira ambayo ilikuwa na nyimbo 8, na ya pili ambayo ndo ina nyimbo ya Dingi, Nizikwe Hai na nini, haikutoka official kutokana na mambo yenyewe ya albamu kipindi fulani yalisimama simama kwa mdosi kule na nini, ikawa albamu tena sio issue. Lakini albamu ya pili ilikuwa iitwe Elimu ya Juu. Tulishatengeneza na cover na mpaka mdosi tulikuwa tumeshaongea naye, lakini bahati mbaya sana haikutoka. Ila nyimbo zake nyingi zilitoka kama single single, Dingi, Nizikwe Hai kama unaikumbuka.
Okay.
Mika anasema sumachende.
Nakumbuka Nizikwe Hai.
Yeah. Kwa vitu kama hivyo yeye baba.
Okay. Sawa sawa. Hiyo ilikuwa albamu ya kwanza umesema, ya pili
Ya pili ndio hiyo ilikuwa iitwe Nizikwe Hai, lakini haikutoka.
ambayo pia ilikuwa ndio haikutoka umesema.
Ambayo ndio ilikuwa na ngoma kama Dingi, ilikuwa na ngoma kama Nizikwe, hiyo Nizikwe Hai, ilikuwa na ngoma inaitwa Elimu ya Juu. Kulikuwa kuna ngoma nyingi nyingi mule ndani.
Okay.
Masimango ambayo tulikuwa tumefanya na Maundazolo, ingawa zote zilitoka kama single single, lakini baadaye tulizijumlisha zote zikawa kwenye albamu hiyo moja, albamu ya pili.
Sawa sawa.
Baba.
Bana, sasa hivi unaonekana kama uko peke yako peke yako na mshikaji wako naye yuko peke yake peke yake. Naona project zako umefanya na Chege na nani na nani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mkakati wenu ni kwamba kila mtu anadili na project zake au ndo tumeua kundi?
Hapana, kundi halijafa. Unajua hilo swali umeniuliza swali zuri ambalo nakutana nalo sana na watu wengi wananiuliza kwa sababu wanaona walishazoea Mandojo na Domokaya, au sio?
Si ndo tunavyojua.
Sasa wanamuona Mandojo anatoka peke yake, Domokaya naye anatoka peke yake, lakini ukweli ni kwamba mimi na Domokaya tulikaa tayari sisi wenyewe tulikaa na kukubaliana, na zilikuwa ni dream yetu kwa muda mrefu kwamba tutafanya nyimbo za kundi za pamoja, lakini pia kila moja moja atafanya as solo ya kwake, unajua kama solo, ingawa pia tunaweza tukashirikiana, haina maana kwamba tuko labda nafanya mimi kwangu labda msimshirikishe au yeye.
Za kwake.
Ya, kwa hiyo sasa hivi tuliingia kwenye solo project ambayo yeye ana ya kwake, yeye alishamaliza mixtape yake karibu yote, ina nyimbo karibu 18 ya kwake, lakini mimi ndo nipo kwenye process ya kwenda sasa kufanya na mimi ya kwangu hii ambayo sasa tayari nimeshaachia single mbili hizo, ya kwanza hiyo Cheche na ya pili ambayo ndio hiyo nimefanya na Chigunda na video yake nafikiri itakuja hivi karibuni. Na plani ya kuachia ngoma zingine tena ambazo nazo zitakuwa kwenye project ya Mandojo. Lakini pia tuna project ya Mandojo na Domokaya sasa ya wawili, ambayo hiyo watu nao wanaimisi sana kwa sababu watu wengi wameshaongea sana, jamani nyimbo Mandojo na Domokaya, Mandojo na Domokaya. Lakini ngoma tunazo tayari mezani, tumeshazifanya.
Sasa mabanjo ndo yashakufa tena.
Mabanjo kama kawaida yanakufa vipi na mabanjo yapo? Baba, mabanjo yapo kama kawaida na yataendelea kulia siku zote. Kwa hiyo ngoma zinakuja za Mandojo na Domokaya, lakini pia tulikuwa tunapenda sana na tunaomba sana msupport hizi kazi zetu za solo solo kama hivyo. Mimi nimeachia nyimbo yangu ya pili inaitwa Mziki Chacha, nimefanya na Chege Chigunda, Na ile ya kwanza pia nilifanya na Isha Mashauzi, inaitwa Cheche, lakini kuna ngoma zingine zinakuja kali sana ambazo nimefanya kama solo, na pia mwenzangu pia anazo ngoma za kwake pia ambazo amefanya kama solo. Lakini pia tunarudi na ngoma sasa za Mandojo na Domokaya ambayo watu wengi naona wamemiss pia. Kwa hiyo kuna kazi ambazo tumeshazifanya, kwa hiyo ni bado kuzipakua tu kwa ndugu zetu wazipate. Baba.
Sasa mimi tatizo langu mabanjo.
Banjo lazima zilie sana, utafurahi humo ndani.
Kwa hiyo kwenye project za Domokaya wewe utaenda kupiga banjo au atapiga banjo mwenyewe?
Domokaya sasa hivi anajua kupiga gita vizuri. Kwa hiyo gitaa anapiga vizuri.
Kweli kuliko yeye master wake.
Of course yeye ana test yake na mimi na test yangu, lakini anapiga sasa hivi, ana uwezo wa kupiga tofauti na zamani. Zamani alikuwa hawezi, kipindi tunarekodi zile nyimbo, ndio maana naona nyimbo zote nilikuwa napiga gita mimi, kwa sababu yeye alikuwa bado hajamaster vizuri gita. Lakini kwa sasa hivi Domokaya anapiga gita vizuri, kuna nyimbo ambazo amesha
Kuna vipi wakati wewe unafanya solo project zako? Alikuwa yuko anakuja studio anatoa advice yoyote au ndio ulikuwa bana mimi niko zangu studio huko na yeye yuko kimpango wake, yuko nyamani, yuko wapi, yuko mishemishe zake?
Kiukweli kwenye ngoma ya kwanza, mfano kama ngoma ya kwanza ile nimefanya na Isha Cheche, ile unajua nimefanya kwa C Record pale, ni karibu sana na Unyamani pale. Nilimshirikisha sana ile nyimbo kwa sababu hata nilikuwa naenda namfuata, nikitoka nikirekodi namfuata, bwana mwanangu nimerekodi mpaka hapa, kwa sababu nimerekodi kama mara mbili mara tatu. Mwanzo nilifanya peke yangu, baadaye nikaja tukagundua kwamba tukimweka demu anaweza kakava vizuri. Kwa hiyo mwanzo ile nilivyokuwa nimeifanya nilikuwa nilimpelekea mwanangu akaisikiliza, naye akatoa ushauri wake. Na hata ukiangalia kwenye Instagram yake ameiposti ile nyimbo Cheche, kaposti. Kwa hiyo tuko vizuri tu, watu watoe tofauti labda wanavyoona kwamba labda hatujafanya pamoja, basi wakaona kuna tofauti.
Sawa sawa. Kwa na yeye akitaka kufanya project zake anakuita au hakuiti?
Sasa inategemea na anaifanya vipi. Mfano kwenye hiyo mixtape yake mimi nipo ndani pia nimeshiriki humo. Kwenye baadhi ya nyimbo nimeshiriki vizuri.
Yeye anafanya mixtape sasa hivi eh?
Ingalau ile ameshafanya tayari, ashaitoa, inaitwa Mcheza Kwao.
Kishafanya. Mcheza kwao utunzwa au?
Kwa hiyo Mcheza Kwao. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri. Yes.
Safi.
Baba.
Tuendelee kupiga mabanjo mwanangu. Watu sasa hivi wako manyumbani, unajua wanaendelea kuenjoy.
Kama kawaida. Na hali ya hewa ya Dar es Salaam kama hivyo unaona.
Wanaendelea kuenjoy. Mimi kuwepo na wewe mkongwe kwenye session hii hapa ambayo Safari Lager ndo amesimamia, kutuambia kwamba sasa jamani, kaeni ndani, kunyweni bia ndani, watu nyumbani msikaekae kwenye magrupu group ya kwenye mabaa mabaa na nini. Mnaweza mkaenda baa, lakini kuna taratibu za baa zinazotakiwa zichukuliwe. Kama hiyo msikae karibu sana. Si umeelewa eh?
Yeah. Sure.
Kuna baa zingine unatakiwa tu uchukue take away ubwage urudi nyumbani.
Kama sisi hivi tunaona tuna vitu vyetu safari tuna enjoy.
Kama sisi tuko nyumbani tuna enjoy.
Yes.
Tule banjo mwanangu. Tule banjo, tule banjo, tule banjo.
Baba.
Mandojo.
Ni hukumu Mola kwa kupotosha ulagiza na kuwa mmoja wa karibu sana. Ni hukumu Mola, naona bora kuniacha, sina faida mbele zako Bwana. Ni hukumu Mola kwa kupotosha ulagiza na kuwa mmoja wa karibu sana. Ni hukumu Mola, naona bora kuniacha, sina faida mbele zako Bwana. Ni hukumu we Maulana, ni hukumu we Maulana. Nimeshindwa daka chozi la mnyonge anayeonewa, nimeshindwa kuitumia nafasi niliyopewa. Zindua mteja toka usingizi unamwelemea, shetani akanishika mikono nikaona narudi magotini. Mungu sasa sina faida, ngaza kina cha maji ya shingo naweza viba. Mshale wangu umedumu ingawa ulikataza kutofanya chochote ambacho jirani kingemkwaza. Kubaka waloinama laana zaniandama, katikati ya jangwa hapana sipo salama, na hii inanifanya kumbuke radhi ya mama ambayo nilikataa nikakana haina maana. Kupoteza mawazo masela tembeza laga, najuta kwa sentensi mofimu 27, naipunguza uzito kwa kuchonga wangu msalaba. Sikataeni hali halisi sifai kukuita, anihukumu Mola kwa kupotosha ulagiza na kuwa moja wa karibu sana. Ni hukumu Mola, naona bora kuniacha, sina faida mbele zako Bwana. Ni hukumu Mola kwa kupotosha ulagiza na kuwa moja wa karibu sana. Ni hukumu Mola, naona bora kuniacha, sina faida mbele zako Bwana. Ni hukumu we Maulana, ni hukumu we
Hey.
Mimi msaliti, basi nifanye moja wa wana wako, pite njia nyembamba kuja kwako Mola.
Hatari bwana, pia unaweza ukatucheck live kupitia Instagram ya @SafariLager Tanzania, @safarilager_Tanzania.
Baba
Tuko live hapo, lakini pia tuko live CLOUDSMEDIA live kwenye YouTube. Yani full of love, au sio bwana, with my brother hapa tuna enjoy tu, au sio bwana?
sana.
Bwana, watu wengi ambao wanaimba sana love songs utagundua ni kwamba it's either mawili, ni watu ambao wanapenda sana maisha ya mapenzi, au na watu wengi ambao wanaimba maisha ya kutendwa, nyimbo fulani za kutendwa hivi, labda inawezekana kweli walishatendwa.
Baba. Baba. Yeah.
Nyinyi kwa upande wenu vipi? Mnaimba love songs kwa staili zipi yani?
Kuhusiana na kutendwa au kuhusiana na vipi?
Iwe kutendwa, iwe
Sisi maisha yetu mara nyingi nakwambia nyimbo zetu nyingi sisi zina kama ukweli fulani ambao
ambao mmeupitia nyewe wenyewe.
tunakuwa tumeupitia au watu wengi wa karibu yetu wameupitia. Kwa hiyo unakuta nyimbo zetu nyingi, mfano Nikupe Nini, ilikuwa kuna story ambazo zilikuwa kwa mtu ambaye ni mtu wetu wa karibu ambaye yalimtokea hayo mambo. Demu wake kajifanya na mimba, mwisho wa siku kumbe demu hana mimba na lolote, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyotokea kwenye jamii yetu ya kila siku, na vitu ambavyo vingine vinatutokea sisi wenyewe, na vingine tunaweka tu sasa usanii kidogo hapo kati.
Kwa mfano kama nyimbo gani ambayo umeimba kitu ambacho kimekutokea kweli wewe mwenyewe?
Mfano kama labda imepigwa simu twende Alhamisi, unajua ile ni aje ile
Ni aje atupatane.
ya na msela na sila. Kwa hiyo tulikuja Alhamisi kweli kuja kufanya nyimbo Nikupe ile, lakini tulikuja Bongo lakini kwa majani.
Nikuja Bongo hiyo. Kwa majani.
Lakini tulivyokuja Bongo tukafikia Vingunguti kwa bamdogo Kiki. Kesho yake tuamke twende studio tukarekodi ngoma kama kawaida. Lakini tulivyofika pale, true story.
True story hiyo.
Tulivyofika pale usiku tumelala, waizi wakaruka ukuta. Kwa hiyo wakaingia ndani.
Kaingia ndani. Nyinyi mmelala 444.
Sisi tumelala fofofo kwa sababu ule mlango wa kuingilia chumbani ambao tulikuwa tumelala sisi mule ndani wenyewe ulikuwa ufungi.
Mko wazi.
Uko wazi. Kwa hiyo yule mwizi alivyoruka akaingia ndani, sebleni mule kulikuwa kuna mazaga kibao nini, akazama room kwetu mule akakwala kila kitu, madundo, nini, viatu, nguo, yani tumebaki na boxer tumelala.
Yaani unaurudishia tu. Sebleni nini wamekwala mazaga yale wamechukua. Viatu nini. Aya.
Asubuhi yake tena tukarekodi hii ngoma ya Nikupe. Kwa hiyo asubuhi tunaamka, Domo ananiambia bwana, blaza vipi, mbona dundo hamna nini hamna? Ndio maana unaona kuna verse ile ya mwisho, imepigwa simu twende Alhamisi kafanye voko, ile ni true story kabisa. Na kuna nyimbo zetu zingine, mfano hata Dingi ina ukweli kidogo, ingalau sio kwangu, kwa mwenzangu Domokaya, kuna kaukweli fulani, ingalau sio mambo yote ambayo yana ukweli mule ndani.
Kwa Domokaya. Lakini sometimes ni message ambayo pia inahusu watu wengine.
Ya watu wengi, yani kuna watu ambao mimi wameshanifuata, wameshatufuata ambao yani ile nyimbo kama mmetuimbia sisi vile. Yaani kama umeniimbia mimi, kwa sababu mtu anakuta mshua alikimbia akaiachia familia, mnamwachia bi mkubwa peke yake. Washua wengi sana wanaharibu hivyo, wanakimbia familia, wanawaachia wamama familia. Kwa hiyo ni vitu vinatokea sana kwenye jamii na ni vitu vya kujifunza sana hivyo, ili familia zetu sasa zisipate tabu na watoto wasipate tabu, maisha yaendelee vizuri. Baba.
Bana, love life ikoje?
Baba. Love life ni maisha ya
Wewe love life yako ikoje? Yaani kwamba una demu, una wife, una mama watoto, una mchepuko, una nini? Yaani love life yako ikoje mzee mzima? Au unataka una wife, mama watoto, hujaoa.
mimi na mama watoto. Na mama watoto na watoto. Na mama watoto na watoto.
Mama watoto ambao unaishi naye. Yaani kwamba tukiachana hapa mzee wangu hapa baadaye tushapiga piga safari zetu hapa. Twa mzee unaenda kwa mama.
Fresh kwa mama, ingalau hayupo hapa da, yuko Dodoma anafanya mishemishe zake Dodoma kule na familia yangu na watoto nao ameondoka nao Dodoma, kwa sababu mimi hapa nimebaki ngoma ngumu.
Watoto kaondoka nao. Kwa hapo mbaki mwenyewe ngoma nagwa.
Na ukiangalia maisha yangu mimi Kariakoo sana na biashara na nini. Kipindi ambayo tulikuwa tunakaa naye hapa, lakini baadaye naye akapata kazi Dodoma, kwa hiyo ikabidi naye aende kwenye mishemishe. Sasa unajua mama na watoto ndo hapo karibu zaidi kuliko mshua.
Sawa sawa. Kwa hiyo alafu pia ni wadogo, unaona bora waende na mama kidogo.
Mama anaweza kakea watoto vizuri, bado bora aende na mama, na uzuri bibi yao pia yuko kule kule Dodoma, kwa hiyo imekuwa rahisi.
Ndio maana wewe ni mgogo, maana mara kwanza naona kabisa hapa ulipia kigogo hapa.
Hapana, mimi sio Mgogo, mimi ni Mkuria.
Kigogo umekijua amangana kao mra.
Tange kia hemuri kiambate.
Bwana. Amangana kao mbuya.
Amangana kasari kiremura.
Tangi sensi yangu bra.
Mimi Dodoma Kigogo najua kidogo kwa sababu Dodoma nimesoma. Nimesoma Jamhuri pale A level na pia nimekulia Manyoni Singida.
Of course.
Manyoni kama unajua Manyoni na Dodoma pale ni karibu sana.
Pepua na mdomo pale dakika 0.
Dakika 0. Kwa hiyo Kigogo nimekaa sana na Wagogo, ndio maana unaona hata kuna nyimbo yetu tumeongea Kigogo. Kwa hiyo Wagogo nawajua sana, ni watu wa nyumbani ambao tumekuwa nao huko, tumesoma huko na kila kitu ya. Ingalau mimi original yangu ni Mkuria, mimi ni mtu wa Musoma, Tarime huko Gamasara huko kijijini kabisa huko.
Sawa sawa.
Ndio original yangu. Baba.
Safi. Bana, tunaendelea kuenjoy na mshikaji wangu my brother Mandojo. Sasa hivi tunapiga banjo la dingi. Au sio bana? Watu wengi wamekimbiwa na wazazi wao, especially baba zao. Mama mkimbii mtoto.
Kabisa kabisa.
Ni mara chache sana ukisikia mama anamkimbia mtoto.
Kabisa.
Mara chache sana.
Na ukimwona mama akakimbia mtoto basi huyo ujue chizi.
Huyo chizi eh? Ah, wengine hapo sio machizi, wengine wanawatupa chooni, wengine wanafanya wala sio machizi.
Hawezi kuwa na akili. Huyo lazima atakuwa chizi. Sasa wewe mama unamtupa mtoto chooni, wewe sio chizi?
Kweli sio chizi. Kweli sio chizi.
Lazima chizi, kwa sababu mama siku zote ndo mtu mwenye uchungu sana na mtoto wake, kwa sababu hata uchungu, hata mimba ile, hata nini, anahangaika nayo sana mama kuliko baba.
Kweli.
Baba.
Bwana, tunakula dingi hapo kutoka kwa mshikaji wetu hapa Mandojo. Leo tuna enjoy na Safari Lager Tanzania.
Feel the track,
Hatari sana.
feel the track, feel the track, feel the track.
Feel the truck, feel the truck. Yeah.
Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbukana na kulilia.
Na kulilia.
Ni kweli ngependa we kunirudia. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia. Dingi sio vizuri vyo, tazama pesa nacheza, unatakiwa ya fedha na ulishatudekeza. Why?
Hey.
Hizi kipindi umheshimiwa serikalini, katibu wizara fedha, miguu yetu kimezani ofisini.
Oh. Yeah.
Wafanya biashara kwa jumla, shika moja tunachuna, tu understand mtoto wa jirani kukoma sura, wengine wamekonda mfano hata kafula.
Ah.
Ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu. Yeah, na kumfukuza babu ukatujia moto juu, watoto mkome, subiri wakati wenu sio huu.
Hey. Twende.
Hizi kejeli ukamfukuzia mausigeli. Eti he he he.
Baba mbona ukatukimbia?
Maisha magumu ndo yalochochea. Nakukumbukana na kulilia.
Na kulilia. Ah.
Ni kweli ngependa we kunirudia.
Hatari, hatari, hatari.
Baba, washua waache kuwakimbia wakina mama, au sio?
Mpaka sasa hivi tumepiga kweli kweli kweli. Ndio maana baadaye, alafu mara nyingi watoto ambao wanakuwa wanakimbiwa ndio watoto ambao baadaye wanakuwa na mafanikio sana.
Baba. Alafu wazee wanarudi sasa, wanaanza mtoto wangu yule,
Alafu wazee baadaye, mzee mchecheme nchecheme, mzee nchecheme nchecheme, maji ya shingo, kasha mzee kasha sanda, ndio anakuja anaanza bana, mtoto wangu yule, mtoto wangu, afu anakuja kutia tia huruma, anapiga magoti.
mtoto wangu yule.
Au bwana.
Ya, sio kitu kizuri kwa kweli. Ndio maana wazee wote wanaotuangalia, kama wanatuangalia,
Na of course unatuangalia tuko live.
wakae vizuri sana na familia zao, kwa sababu sidhani kama kuna kitu bora au kitu kizuri kama ukiona familia yako inakaa vizuri, uko na watoto wako, unawajali, unawakea, unaona watoto wanaenda shule. Mfano kama sasa hivi watoto wako nyumbani, ina maana wazazi sasa ndo watu ambao wanatakiwa wawe karibu, ndo muda mzuri
Ndo muda mzuri wa kutengeneza mahusiano sana na watoto wako. Kama wewe ulikuwa baba fulani mkali mkali hivi mnoko mnoko, mwacha unoko unoko
au ulikuwa upati muda mwingi, kwa sababu sisi wazee mara nyingi tunaamka asubuhi tunaenda kazini jioni. Kwa hiyo unakuta mtoto naye anaamka asubuhi anaenda shuleni, lakini muda huu sasa ndo wazazi wanakuwa karibu zaidi na familia zao. Kwa hiyo waendelee kuwasikiliza watoto wao, wajue matatizo yao, waelekezane sasa vitu ambavyo walikuwa hawapati muda huo kipindi watoto wako shuleni. Kwa hiyo wasichukulie tu watoto wako nyumbani basi wawaache tu nyumbani au waendelee tu kuzurura au na nini, vitu kama hivyo.
Yes. Kwa hiyo wazee ni watu muhimu sana kwetu na sisi tunapata miongozo yao. Ukiwa mtoto mdogo unajua unakuwa hauna option. Yaani wewe option utakapo situation utakayoikuta nyumbani ile ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Kama itakuwa situation ya kuachiwa ovyo, utakuwepo huku utakuwa chokola.
Kweli.
Kwa sababu si hamna usimamizi mzuri. Lakini kama una mzazi unamkea mtoto vizuri, mimi siamini kama tutakuwa tuna watoto wa mtaani. Tutakuwa watoto wote watakuwa wako nyumbani na wazazi wao, kwa sababu watoto wote wamepatikana na wazazi wao.
Kweli. Ndio maana yake.
Baba. Yeah.
Kweli kweli. Wakati unafurahia tendo la ndoa basi pia furahia na mtoto.
Kwa vitu kama hivyo.
Au vipi bwana?
Yes.
Unasemaje mzee wangu?
Yeah, kwa sababu sio nafurahia tendo la ndoa tu afu mwisho wa siku mtoto anakuwa mchungu. Hiyo inakuwa wa ukamu, hiyo ukamu.
Hiyo ni shy.
Alafu mtoto ni zawadi kubwa sana ujue. Yani hamna zawadi kubwa kama zawadi ya mtoto.
Sawa sawa.
Ukishakuwa mkubwa, ukishapata waifu, mnasubiria zawadi kubwa ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni mtoto. Sasa mmepata zawadi kubwa, lakini hiyo zawadi hamuithamini. Sidhani kama ni kitu kizuri.
Kweli.
Baba.
Eh bana, wakati tunaendelea kuenjoy na mshikaji wangu hapa nadhani tumesha enjoy eh?
Tumeenjoy sana, lakini kiukweli ili janga la corona na
Kwa sababu mimi natakiwa nikupe time naye pia ukakae na familia kidogo.
of course
Ingawa umesema familia imesafiri lakini
yeah, na ndio maana umeona nimejiachia sana hapa kwa sababu familia yangu iko Dodoma kwa sasa hivi. Lakini kiukweli hili janga limetisha na mimi nachoweza kuambia, kuongea na Watanzania wenzangu wanaoniangalia hapa,
Tahadhari muhimu kuchukua.
ule umakini uzidi, kwa sababu sisi hatuko makini. Sisi Watanzania tunajijua. Wengi tunakuwaga hatuko makini. Kwa hiyo kutulia nyumbani ndo mpango mzima. Kunawa mara kwa mara mikono, sanitizer kama zote, botinho unachukua unakula nazo nyumbani, au sio?
Hatari, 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 hatari.
Sound kama ni mtu wa game unatulia nyumbani, au sio?
Hiyo safanga inaitwa safari, kitaani tunaita safanga.
Baba msafiri huyo.
Kwa lugha nyingine huku safari au msafiri. Sasa tuna
Ngoja tuwakumbushie kidogo, tuwaimbie wale wote waliopata na majanga haya, na wengine wamefiwa, wengine tunamalizia
Haya, sawa sawa. Tunamalizia hiyo mwanangu. Tunapiga banjo la mwisho na mwanangu hapa. Baada hapo naagana na mshikaji wangu.
na hii ni kwa wale wote
Mimi naendelea kupiga zangu safari mdogo mdogo. Piga banjo la mwisho hiyo mwanangu.
waliofiwa, waliopata matatizo ya corona na kila kitu. Nakumbuka ile goma letu la zamani ile tulifanya na Madii. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, atafanya atakalo, atafanya awezalo,
Haina makosa. Haina makosa. Kwani duniani yake na hakuna shindwalo. Kazi yake Mola haina makosa.
Ke Mola atafanya atakalo, atafanya awezalo, kwani duniani yake na
Haina makosa. Fanya wezalo, kwani duniani yake na hakuna shindwalo.
stay home. Baba, kama kalambwandile.
Bana, stay home, kaa nyumbani, usikae kwenye mikusanyiko. I love you baby. Safari Lager ndo na enjoy nao hivi sasa.
Umeona mimi mwenyewe na sanitizer yangu ambayo natembea nayo mfukoni. Baba.
Ah.